My brother Victor, you are welcome.
Me, you have done me, you have done me well, Jesus. Oh, you have done me well. You have done me well. Let's worship Jesus.
My friend, it is impossible for God.
Rafiki zangu, haiwezekani kwa Mungu,
It's impossible for God to do nothing.
haiwezekani kwa Mungu kukaa kutokufanya chochote.
If there is one soul lost in this world,
Kama kuna mtu mmoja, nafsi moja imepotea hapa ulimwenguni,
He goes and searches that person
anaenda na kumtafuta mtu huyo,
because that's His creation.
kwa sababu huo ni uumbaji wake
And He wants to save that person.
na anataka kumwokoa mtu huyo.
My friends, that's the difference.
Rafiki zangu, hiyo ni tofauti,
Difference between religion and the relationship with Jesus.
tofauti kati ya dini na mahusiano na Yesu.
What religion does today, it builds barriers.
Dini zinachofanya leo ni kutengeneza vikwazo.
It says, you're not good enough for God.
Inasema hauko mwema sana mbele za Mungu.
And it puts something in the front of you.
Kwa hiyo anaweka kitu mbele yako
And you're afraid to step over that.
na unaogopa kukivuka, unageukia upande mwingine.
You turn another way. And religion said, well, you're a sinner.
Dini inasema tena wewe ni mtu mwenye dhambi,
You can't come close to Jesus.
hauwezi kumkaribia Yesu
And you don't know what to do next.
na haujui nifanye nini baadaye.
So you go the other way.
Kwa hiyo unakwenda njia nyingine.
But then religion says, you're the wrong gender.
Lakini dini inasema tena, wewe jinsia yako sio sawa,
And you try to run this way.
na unaenda kwa njia nyingine.
But then it said, the religion says you were born in the wrong family.
Dini inakwambia kwamba umezaliwa kwenye familia isiyo sahihi, na unajaribu kukimbia upande mwingine.
And you try to run this way. And the religion says, well, you need to put money in the church first.
Inakwambia kwamba inatakiwa ulete pesa kwanza kanisani.
Oh, my friend, that's not what Jesus does.
Oh, rafiki zangu, hicho sicho ambacho Yesu anafanya.
Let me tell you what Jesus does.
Nataka nikwambie kile ambacho Yesu hufanya.
He's God that runs.
Ni Mungu ambaye anamwendea.
He is God that wants to save people.
Ni Mungu ambaye anataka kuokoa watu.
What Jesus does, when He sees you, He comes towards you.
Ambacho Yesu anafanya, akikuona anakufuata.
And He steps over those barriers.
Kwa hiyo anavuka vile vikwazo.
Religion says you cannot come to God because you're a sinner.
Dini inasema kwamba hauwezi kumkaribia Mungu kwa sababu ni mwenye dhambi.
But Jesus steps over that barrier.
Lakini Yesu anavivuka hivyo vikwazo.
Religion says you cannot come to God because you need to see priest first.
Dini inasema kwamba hauwezi kumwendea Mungu, inatakiwa muendee kuhani kwanza.
But Jesus comes over and steps over that barrier.
Lakini Yesu anavuka hivyo vikwazo.
And what He does, He runs after you.
Na kile anachofanya, anakimbia kukufuata.
He runs after every person who needs salvation.
Anakimbia kumfuata kila mtu ambaye anahitaji wokovu.
Nothing can stop Him because He loves you.
Hakuna cha kumzuia kwa sababu anakupenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.